Mtazamaji, ikiwa ni Jumapili Agosti ya 25 mwaka 2019, karibu katika udondozi wa magazeti. Tutizame kwa pamoja kile ambacho kimeandikwa asubuhi ya leo katika nakala mbalimbali ambazo tunazo hapa studioni asubuhi ya leo. Mimi ni Jacqueline Slim, tafadhali ungana nami hadi tamati ya kipindi hiki. Nianze na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo, habari kubwa ikiwa ni Askofu Shoo alivyo ruka viunzi uchaguzi KKKT. Askofu huyo nadhani ameendelea kushikilia nafasi yake, lakini sintofahamu ndege ya Tanzania kuzuiwa Afrika ya Kusini, ATCL yazungumza. Ni habari katika ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi. Habari nyingine katika upande wa vidokezo, saa 11 za vita wakala wa Lissu serikali mahakamani, na habari katika ukurasa wa 5. Lakini dawa zinazouzwa mitandaoni zina ubora gani? Ni habari katika ukurasa wa 3 upande wa vidokezo. Mtazamaji, ndivyo ambavyo habari gazeti hili limeweza kuandika. Lakini wapinzani walia na kanuni za uchaguzi ni habari katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi, mtazamaji, likionekana hivi. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumapili, Askofu Shoo avuka vigingi uchaguzi KKKT, achaguliwa kwa kishindo kuongoza kanisa hilo kwa awamu ya pili, mpinzani wake ajitoa dakika za mwisho. Maskofu wavutana kwa saa 9 kabla ya kutoka kwa jina lake. Mkutano wamalizika alfajiri, ni habari katika ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu Jumapili. Watoto vijana hatarini zaidi kupata kiharusi, ni habari katika ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania Jumapili. Lakini rais aliyehudhuria SADC alivyokatiza mitaa ya Dar es Salaam kwa miguu, ni habari katika ukurasa wa 4 pia gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, mtazamaji, likiandika hivyo katika upande wa vidokezo. Fursa uwekezaji sekta ya umeme, ni habari katika ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, mtazamaji, likionekana hivi. Gazeti la Habari Leo Jumapili, kanuni kali uchaguzi serikali za mitaa, ni habari katika ukurasa wa 2 gazeti la Habari Leo Jumapili. Dr. Shoo ataka mshikamano mmoja KKKT, ni habari katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Habari Leo. Lakini serikali yatoa tamko ndege iliyozuiliwa Afrika ya Kusini, ni habari pia katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Habari Leo Jumapili. Lakini katika upande wa habari picha, faini 300,000 au kifungo jela mwaka mmoja. Ni nini? Unaweza kupata nakala yako ukajua hayo itakukuta kama ukiwa umefanya nini. Kutukana wapiga kura, lugha ya kashfa, vitisho, uvunjifu wa amani. Ndo hizo 300,000 zitakutoka kama kifungo cha mwaka mmoja jela. Ndivyo ambavyo gazeti hili limezaandika habari zake katika upande wa mbele Jumapili ya leo. Tutizame kwa pamoja gazeti la Mzalendo Jumapili, habari kubwa hapa ikiwa Dr. Slaa wabomoa wapinzani, ni habari katika ukurasa wa 3. Lakini habari nyingi katika gazeti hili, halmashauri zenye madeni ya ardhi kushtakiwa, ni habari katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Mzalendo. Katika upande wa habari picha, Askofu Dr. Frederick Shoo atetea tena nafasi yake ya mkuu wa KKKT, ni habari katika ukurasa wa 2 mtazamaji, gazeti hili likiandika hivi na huu ukiwa ndio muonekano wake. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kesi ya Lissu yaivuruga serikali, wingi wa mawakili waibua maswali mengi, hatima ya kesi kujulikana kesho, ni habari katika ukurasa wa 4 gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, asubuhi ya leo. Gazeti hili pia limeandika ndege yetu yakamatwa, ni habari katika ukurasa wa 5 likiandika hivyo, lakini ni kwa amri ya mahakama, utata wagubika, ndivyo ambavyo limeandika kuhusiana na ndege ya shirika la ndege la ATCL. Lakini Askofu Shoo kuongoza tena KKKT, ni habari katika ukurasa wa 8. Ikiwa na kidokezo chake chini hapa, apata ushindi wa kishindo, Mbowe apongeza, ni habari katika ukurasa wa 8 ikiandika hivyo. Lakini Bawacha washtukia rafu ya UVCCM huko Geita, ni habari katika ukurasa wa 7 gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, mtazamaji, likiandika hivyo na huu ukiwa ndio muonekano wake. Tutizame pia kwa pamoja gazeti la Sunday News, gazeti ambalo huandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Habari kubwa hapa ikiwa ni kushikiliwa kwa ndege ya shirika la ndege la ATCL huku Afrika ya Kusini, huku mamlaka husika Ama ITCL wakitoa tamko, lakini viongozi ama marais wastaafu waona umuhimu ama wapata jambo ama mkutano wa SADC ambao ulifanyika nchini ama unaendelea kufanyika hapa, kwa maana kwamba tayari sisi ni wenyekiti wa nchi hizo kusini mwa Afrika. Ni habari katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Sunday News asubuhi ya leo. Lakini vile vile Shoo aendelea ama Shoo achaguliwa kuwa kushikilia nafasi yake kuwa mkuu wa KKT. Ni habari katika ukurasa wa 3 mtazamaji, ndivyo ambavyo gazeti hili limeweza kuandika katika ukurasa wake wa mbele. Lakini katika upande wa vidokezo, Shein asema utalii huko Zanzibar uendelea kuajiri Wazanzibari wengi, ndivyo ambavyo limeandika. Lakini katika upande wa vidokezo pia taarifa nyingine hapa ni serikali yaendelea kukaribisha wawekezaji katika sekta ya nishati, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili mtazamaji, na likiwa na muonekano huu. Nitazame sasa gazeti la The Citizen, gazeti ambalo huandika habari zake pia kwa lugha ya Kiingereza. Habari kubwa hapa ni kuhusiana pia na ndege hiyo ambayo imeshikiliwa huko nchini Afrika ya Kusini, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele. Lakini pia gazeti habari nyingine, Askofu Shoo aendelea kuwaasa Walutherani kuendelea kushikamana, ndivyo ambavyo limeandika katika ukurasa wake wa pili. Katika ukurasa huu wa mbele mtazamaji, ndivyo ambavyo gazeti hili limeweza kuandika katika ukurasa wa mbele, na taarifa nyingine nyingi ambazo unaweza ukazipata katika gazeti hili. Tuweze kutizama pia kilichoandikwa katika kurasa za nyuma za magazeti haya ambayo huandika habari zake katika kurasa hizo, habari za kimichezo na burudani. Nianze na gazeti la Sport Extra Jumapili, gazeti ambalo huandika habari zake zote za michezo na burudani, na likishehenishwa tuna wachezaji kadha wa kadha katika anga hilo la michezo na burudani kimataifa na kimataifa. Wa kimataifa tumerudi, kiandika hivyo katika maandishi ya njano kurasa wa mbele. Lakini watani wa jadi nao kiwa na jezi zao nyekundu hapa, njoni taifa muige, kiandika hivyo. Ni habari ambazo utazikuta katika kurasa za mbele gazeti hili la Sport Extra Jumapili. Azam FC wasonga mbele, ni habari katika ukurasa wa mbele, 3-0 ambavyo limeandika. Lakini katika anga la kimataifa ambalo nitakusomea pia katika ukurasa wa nyuma, tunaiona Liverpool, Arsenal hapo, Manchester United na Crystal Palace utaweza kuziona hapo, lakini nitakusomea pia kwa undani katika ukurasa huu wa nyuma ambao pia huandika habari zake za michezo na burudani. Tumewafunga mdomo, nani wamezungumza, ni habari katika ukurasa wa nyuma gazeti la Sport Extra Jumapili. Man United Charlie, Chelsea wapeta, imekuwaje? Wa mashabiki mtakuwa mnajua. Aha, ni baada ya bao 2 katika uwanja wa Old Trafford dhidi ya Crystal Palace. Aha, ndivyo ambavyo gazeti hili limeweza kuandika ukurasa wake wa nyuma katika anga la kimataifa, michezo na burudani. Lakini pia Capital Radio masafa mbalimbali utaweza kuyapata hapo Bukoba 95.3, Mwanza 101.2, Moshi 103.3, Dar es Salaam 101.3 na mikoa mingine yote ya Tanzania bara utaweza kuikuta hapo na ukaisikiliza Capital Radio kwa uzuri kabisa popote pale ambapo utakuwa Tanzania bara. Ndivyo ambavyo linaonekana gazeti hili kwa ukurasa wake wa nyuma, lakini ukurasa wa mbele ukionekana hivi. Mwananchi michezo na burudani, Simba matumaini yote kwa Kagere Chama, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili. Yanga Azam zatangulia CAF ni habari katika ukurasa wa nyuma pia katika gazeti hili la Mwananchi. Vilabu ligi kuu kuogelea fedha ni habari katika ukurasa wa nyuma pia gazeti hili la Mwananchi mtazamaji likionekana hivi. Mtanzania michezo na burudani, Yanga Azam FC raha sana ni habari pia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania. Vodacom ya kuoleza vita ligi kuu bara ni habari katika ukurasa wa 21 gazeti la Mtanzania michezo na burudani, ndivyo ambavyo limeweza kuandika gazeti hili katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Habari Leo michezo na burudani, Yanga FC yaleta raha, nizamu ya Simba hii leo, ndivyo ambavyo gazeti hili limeweza kuandika. Nadhani ndio habari ambayo alikuwa anizungumzia mwenzangu Benjamin Mzinga. Bila shaka huyu ni shabiki mzuri sana wa timu hii ya Yanga.
Ndivyo ambavyo imeandika. Na kwa undani tu ni ambavyo timu ya Yanga imeondoa timu ya Township Rollers ya Botswana baada ya kuifunga bao 1-0 katika marudiano ya mchezo wa awali wa ligi mabingwa Afrika kwenye uwanja wa taifa wa Botswana. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili. Lakini Azam Malindi mbele kwa mbele ni habari katika ukurasa wa nyuma pia gazeti hili la Habari Leo michezo na burudani. Katika anga la kimataifa, Samatta ibeba timu yake. Kwa mnafahamu anachezea timu gani, ilikuwaje, walishindaje, pata nakala yako utaweza kufahamu. Lakini 50 Cent amkingia kifua Feti ni habari katika ukurasa wa 21 gazeti la Habari Leo, na likiwa na muonekano huu. Mzalendo michezo na burudani, Simba inshallah ameandika hivyo. Ndivyo ambavyo katika kurasa wa nyuma wameweza kuandika. Kuna masuala mengi, kauli ya kocha wa mkuu iko hapa. Anasema tu katika upande wa vidokezo, ninakiamini kikosi changu kwa 100%, hivyo nawatumia salamu. Bila shaka ni kauli ya kocha wao mkuu huyo. Katika taarifa nyingine, Mnata aibeba Yanga kishujaa. Likuwaje? Ni mchezo huu ambao uliwapatia ushindi wa bao 1-0. Ni habari katika ukurasa 23 gazeti la Mzalendo. TFF ya ng'aka, kwa nini imekuwaje? Ni habari katika ukurasa wa nyuma pia gazeti hili la Mzalendo, ukurasa wake wa nyuma. Miss Tanzania apewa darasa, habari katika ukurasa wa 21 gazeti la Mzalendo, michezo na burudani. Tanzania Daima, michezo na burudani. Yanga Azam FC zapindua meza, ni habari katika ukurasa wa 19 gazeti la Tanzania Daima, michezo na burudani. Namungo FC Polisi Tanzania zaanza na moto VPL, ni habari katika ukurasa wa 16 gazeti la Tanzania Daima. Sauti ya watu ni nazamu ya Simba, nizamu ya Simba leo. Haya sasa ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili. Ligi Kuu Bara, Ligi Kuu Tanzania Bara TPL, Simba FC kurejesha uhondo mchezo wa ligi, ndivyo ambavyo limeandika kwa undani gazeti hili. Utaka kufahamu zaidi ya hapo, pata nakala yako, utaweza kujua nani kaandika nini na kwa nini. Ndivyo ambavyo gazeti hili limeweza kutuandikia na tunahitimisha udondozi huo wa magazeti. Umeweza kusikia mengi mtazamaji, ambayo yameandikwa katika nakala hizi ambazo tumezipokea studioni asubuhi ya leo.